Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Cha kwanza tunashukuru Mungu, mechi imemalizika salama, tumepata pointi 3 na magoli 3. Mapungufu yapo, kadri timu inavyokwenda mbele tunazidi kurekebisha na kuhakikisha timu yetu inacheza vizuri. Nadhani unaweza ukaona mechi ya kwanza tulivyocheza na Radini ilikuwa tofauti. Tukacheza mechi ya pili kulikuwa na mvua na hapo kukawa tofauti, na leo tumecheza mechi ya tatu. Nadhani timu inaenda vizuri, timu imepata matokeo. Kwangu mimi siangalii sana kucheza vizuri, naangalia zaidi kupata matokeo, kwa sababu huu ni mpira wa mashindano ambao kila mtu anahitaji pointi 3, kwa sababu sisi tumeweka plani, lazima tufikishe pointi fulani ili tuende mbele zaidi. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda mbele, mashabiki wa timu yetu ya Eagle watazidi kuburudika na kuona mpira mzuri.
Naomba jina lako.
Mimi naitwa Elisha Emmanuel aka Diego Simeone.
Tumalizia hapo. Itafsiriwe. Ndio nakushughulika wewe kwa sababu hiyo imetafsiriwa kwa uelewa mkubwa, wewe umeitafsiri kitofauti. Ndio maana nimekuja tuongee. Basi back pass nakwambia tayari uko kwenye eneo la kuotea. Hakuna aliyedhamiria, amefanya kuokoa kwa kukosea. Tunahukumu dhamira, sio bahati mbaya.
Karibu.
Kwa namna ambavyo nimeangalia timu vile vile, na yani ninachoweza kuzungumzia kama nilivyo awali nilivyotanguliza mazungumzo yangu kwamba sijakaa na muda mrefu timu, yani na kama wiki sasa hivi. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi ambao nilikuwa sijawaelewa, ya maana kwamba kwa leo ndio nimewaona vizuri wakiwa uwanjani, namna gani wanacheza, namna gani nani anatakiwa akae sehemu fulani. Ndio maana nikazungumza katika mechi ijayo nadhani nitakuwa narekebisha baada ya kushauri nao kwenye kipindi katika mechi inayofuata. Lakini nimeona nani anatakiwa kuanza na nani anatakiwa atakuwa mbadala mwenzake. Asante. Kwa jina naitwa Omar Hassan. Mimi ni ndio kocha mkuu wa Madini FC. Lakini leo kwa bahati mbaya ndio mchezo wetu wa kwanza na ndio ambao tumeupoteza. Nachoweza kuzungumzia kwamba sina muda mrefu na timu kwa sababu ya kuzungumza baadhi na majukumu, lakini naamini nimeona timu ilivyo kwa kipindi hichi, wapi sehemu ambayo kurekebisha. Naamini katika mechi ijayo tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.